Naomba utulivu. Mimi naitwa Afren Somba, mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Mbeya mjini. Sasa na mimi ni kijana mwenzenu kama nyie. Nataka nisikilize. Sasa hivi ni muda wa masomo na nimewakuta nje, na hizi shule ni shule zetu sisi. Na mimi kama mwenyekiti ndio nazisimamia hapa kwenye wilaya ya Mbeya mjini. Sasa nataka niwasikilize, ni kwa nini mko nje?
Jina naitwa Laban Edward Pangapanga, ni General Secretary wa shule. Tupo nje leo kwa sababu zifuatazo. Cha kwanza, jana tukupata masomo na leo tukupata masomo. Kuto kupata masomo kwa jana na leo, sisi tukiwa kama wanafunzi tukawa tumejiuliza ni kwa sababu zipi tusipate masomo. Kwa hiyo kazi kubwa ya viongozi wa serikali wanafunzi ni kuweka mahusiano mazuri baina ya wanafunzi na walimu. Tukafuatilia kwa nini walimu hawaingii kwenye vipindi. Sababu waliotupa kwamba mkuu wa shule ambaye tumeambiwa anatoka Itende Sekondari hawapo tayari kumpokea, na kama watafika wao, walimu wengi wamesema kwamba watahama kwenda kutafuta shule zingine. Mimi naongea hapa kama GS wa shule, lakini pia naongea nikiwakilisha kama kidato cha sita. Kwa kidato cha sita tumelipokea hili jambo katika hali tofauti kabisa, kwa sababu tumebakiza muda mchache kuelekea kwenye mtihani. Walimu ambao tumeanza nao ndio tuna matumaini makubwa kwamba watatufikisha pale ambapo tunahitaji kufika. Kama walimu wataondoka, maana yake watakuwa wameharibu malengo ya sisi kidato cha sita na walimu kwa ujumla. Hiyo sababu ya kwanza ambapo sisi tumekaa kwamba hatumtaki huyo mkuu wa shule aje hapa, kwa sababu impact yake ni kuwaondoa walimu ambao wako hapa, ambao inatuaffect sisi kama wanafunzi katika hali ambayo nimezungumza. Hiyo ni sababu ya kwanza ya msingi. Sababu ya pili ambayo imetufanya tugome hapa kwamba tunavyojua katika kila shule kupata mwalimu mkuu mpya na uongozi kubadilika ni hali ya kawaida, lakini ukiangalia Sangu Sekondari na Itende Sekondari, kitaaluma Sangu Sekondari ipo juu kuliko Itende Sekondari. Kwa hiyo tumeshangaa iweje mwalimu wa Itende Sekondari aje Sangu Sekondari anakuja kuiboresha Sangu Sekondari au kuididimiza. Ilibidi tupate mwalimu ambaye shule yake anayotoka ipo juu kuliko Sangu Sekondari, kana kwamba anakuja kuinua. Hiyo ni sababu ya pili imetufanya tugome. Na sababu ya tatu ilisababisha tukae nje kwamba ukianzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita wote tumeungana kwa pamoja kwa defend walimu wetu kwamba waendelee kubaki Sangu Sekondari na watufikishe kule ambako sisi tunahitaji kufika, kwa sababu ni walimu ambao tuna experience yao kubwa. La nne kwamba makamu aliyepo mkuu wa shule ambaye alikuwa Mr. Kapela, yeye tumesikia kwamba amepewa barua kwamba inabidi aende kuwa mkuu wa shule wa Mbalizi Sekondari. Sasa kama anaenda kuwa mkuu wa shule wa Mbalizi Sekondari, basi uongozi mzima akiwepo hapa mwenyekiti wa wilaya CCM kwamba wameamini kwamba anafaa kuwa mkuu wa shule. Sasa kwa nini watuachie hata huyu Kapela awe mkuu wa shule hapa Sangu Sekondari kama wameamini anaweza kuwa mkuu wa shule? Kwa hoja hizo zimetufanya sisi leo tutoke darasani na tutoke huku nje tulete vilio vyetu, na kama wengine viongozi wengine wanatusikia, lango la mwisho kwamba uamuzi ambao ameufanya sisi tumeupokea katika hali na tunaomba ubadilishwe.
Naitwa James Mwapondele, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Mbeya. Tumelazimika kufika katika eneo hili kutokana na haya ambayo yamejitokeza, na tumewasiliana na mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Taifa, ametoa maelekezo. Ninaomba hayo maelekezo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninaomba uweze kuyafikisha. Karibu sana.
Jambo. Marhaba, hebu nyosha bango linasemaje? Nyosha bango, nyosha bango, mnataka nini? Haya, hili jingine Kapyela for nini na nini na nini, katibu wa wilaya. Haya, tusikilizane, tusikilizane. Tusikilizane jamani. Haya, nimeyaona mabango yote. Mshushe tu. Nimekuja hapa nikijua kwamba mnataka kufanya fujo kwenye jiji la Mbeya.
Na kwa kweli kitu ambacho kingewapata msingekuja kukisahau maishani mwenu. Nimetoka haraka ofisini peke yangu bila hata gari ya msafara yoyote, ili nije nione huyu anayetaka kufanya fujo katikati hapa ni nani. Kwa hiyo ni wasihi jambo moja, iwe ni leo au ni kesho, tumieni pia njia sahihi za kuweza kufikisha malalamiko yenu. Mnaweza mkaomba hata kibali muandamane kuja kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa ni baba yenu. Msikae barabarani mkaja mkafanyaje, mkagongwa hata na magari na kitu kingine cha namna hiyo. Mnasema sisi RPC tunataka twende kwa mkuu wa mkoa, na akiwazuia nitamwambia waruhusini, hao ni watoto wetu. Sasa kwa kuwa mnamtaka huyu mwalimu, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi taifa Mheshimiwa Dr. Mndolwa amenielekeza kwamba mamlaka yake kwa muda anayakasimu kwa mwenyekiti wangu wa jumuiya ya wazazi wa mkoa, na kwamba huyo mwalimu aendelee kukaimu nafasi hiyo hapa sana. Huyo mwalimu yuko hapa. Mwalimu yuko hapa. Mwalimu Kapele! Mwalimu Kapele! Haya, sikilizeni tena. Sikilizeni tena. Hapa kama kuna mwalimu mkuu aliyeandikiwa barua ya kuja hapa, basi asije kwanza. Sasa nisikilizeni tena. Nisikilizeni tena. Na kama kutakuwa kuna mtu yoyote atakaye kwenda tena kinyume na hiki ninachokisema, RPC na kuagiza. RPC na kuagiza, wala sikufundishi kazi. Nitaomba vikosi vyako viwe barabarani, kwa sababu tunaitaka Mbeya yenye utulivu. Hapa nipo na mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Mbeya, wa Mbeya Jiji. Tunaye mwenyekiti wetu hapa, tunao wenye viti wa vyama cha Chama chetu cha Mapinduzi, tunaye mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi Mbeya Jiji, tunaye mkuu wa wilaya, tunaye RPC, tunao viongozi wengine wote. Wote tumekuja kwamba ni nani huyu anataka atuone tunavyofanya kazi. Kwa hiyo naomba kuanzia leo mwalimu huyo mliyemsema Kapyele atabaki hapa kama kaimu mkuu wa shule, na mwenyekiti wangu wa jumuiya ya wazazi wa mkoa wangu wa Mbeya ataendelea kuratibu hilo kwa maelekezo ya mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wazazi Dr. Mndolwa, na kwamba Dr. Mndolwa ataunda tume maalum itakayokuja kuchunguza kwa undani hii hamahama hii ambayo wengine wanakubalika wengine hawakubaliki, maana yake nini? Na kama kuna mkono wa mtu, kama kuna mkono wa mtu ushindwe na ulegee. Mmenielewa jamani? Jumatatu asubuhi mimi viongozi wangu wa chama pamoja na mkuu wa wilaya pamoja na afisa elimu tutakuja hapa kuongea na walimu wetu. Tutakuja kuongea na walimu na tutakutana na walimu wote. Tunataka Mbeya yenye afya ya amani. Mmenielewa jamani?
Tawanyikeni, nendeni madarasani kifua mbele kwamba mwalimu wenu huyu.